الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. Sifa zote za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kushikamana na mwendo wake na njia yake hadi siku ya mwisho. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale waliojitahidi pia kuweza kufuata mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Kwanza na kabla yote, ndugu zangu Waislamu, takuombeni radhi kwa hali iliyotokea, na ilikuwa ni nje ya uwezo wetu, na insha Allah Allah kulipeni kwa subira, na insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kutupatia moyo wa kuwa tuko daiman katika wakati ambapo tulipo kuwa wote tunaahidiana insha Allah. Kwa hiyo kwa mara nyingine tutakuombeni radhi insha Allah na msamaha, na Allah kulipeni kila la kheri kwa subira. Insha Allah kwa siku ya leo, kutokana na jinsi mida imetuponyoka ponyoka, ni kwamba nimependelea insha Allahu nizungumzie kisa ambacho nilijifikiria nikaona kwamba ni moja miongoni mwa faida, kutokana na mlango ambao tuko tunazungumzia nao ni mlango wa as-sala, ambao tumeanza na mukaddima wiki iliyopita, na alhamdulillah tulikuwa tumegusia yani sehemu tofauti, na nimeona ni bora sana zaidi yani tukamilishe faida na tuitimize, tuzungumzie kisa hiki angalau katika dakika hizi zilizobaki tunaweza tukawa na faida. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, Allah kulipeni kila la kheri kwa usikilizaji mzuri, na insha Allah tegeni masikio vizuri, ili labda kisa hiki kwa njia au nyingine unaweza kupata faida ndani yake, na kesho kesho kutwa nao ukawa na kumbukumbu na ukumbusho katika maisha yako kibinafsi au katika maisha ya familia yako. Na kisa hiki ndugu zangu Waislamu tunakisoma katika maisha ya sahaba mkubwa sana kwa jina la Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, ndugu zangu Waislamu, ni msomi mkubwa, alipewa sifa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa na elimu, na kiasi gani alikuwa akihamasisha familia yake na watu wake waweze kuwa wanajihamasisha na kushikamana na mafunzo ya dini, na ni mtu ambaye aliyefikishia familia yake ujumbe. Familia hiyo ilikuwa ni familia ya Al-Ash'ari zama hizo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba huyu, ndugu zangu Waislamu, sahaba huyu ni kwamba masha Allahu ni katika wale masahaba wawili ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa ujumbe waweze kufikisha Yaman. Zama hizo Mtume alaihi salatu wasallam alikuwa akituma watu tofauti waweze kufikishia ujumbe katika nchi tofauti. Hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewajalia hawa masahaba wawili kuweza kufikisha ujumbe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nchi ya Yaman. Sahaba wa kwanza ambaye alifikishiwa ujumbe na Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa ni Muadh ibn Jabal, na sahaba wa pili aliyemsindikiza sahaba huyu ambaye ni Muadh ibn Jabal alikuwa ni Abu Musa al-Ash'ari, kwa kipaji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alipomjalia kuwa na elimu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sahaba huyu katika maisha yake alipokuwa akiaga dunia hii na akiaga familia yake katika huo wakati, na akiwapatia usia wa mwisho mwisho kama jinsi tulivyofunzwa na tulivyoelekezwa ya kwamba mtu anapokuwa katika hali ya kuiaga dunia na katika hali za kutoa pumzi zake za mwisho katika maisha yake, huwa kila mara anazungumza mazungumzo yaliyokuwa mazuri ambayo ni ya kheri, na mazungumzo ambayo mara nyingi utakuta anatia uchungu na anatia hamasa kabisa, kwa sababu tayari ameona kwamba dunia ameiacha na hana budi isipokuwa kuweza kuacha maneno labda waliobaki baada yake wakafariki, hususan kama ni mama au baba au ndugu wa karibu sana. Huyu sahaba Abu Musa al-Ash'ari alipokuwa katika kitanda cha kufa, ni kwamba subhanallah, alikusanya familia yake kwa ujumla Na akawa anawapatia usia. Usia ambao alikuwa akiwapatia ni kwamba alikuwa akiwaambia, ya abnai wa ya banati kunu kasahibi raghifin maa imra'atin hasna. Yani aliwaambia kwa ufupi, wanangu, kuweni kama mwenye mkate na kuweni mwenye mkate aliyekuwa na mwanamke mzuri sana zaidi, au katika maana nyingine aliyefitiniwa na mwanamke mzuri. Sahaba huyu, ndugu zangu Waislamu, anapotamka au anaponena maneno haya ni kwamba anakusudia kisa fulani kilichotokea, na bila shaka lazima awape kisa hicho wanawe ili wabaki wakikumbuka na hatimaye kikawasaidia kuweza kuwa na msimamo na mwelekeo na mafunzo pia katika maisha yao, kwa sababu tayari anaiaga dunia, anaondoka, ili angalau atawaachie jambo ambalo watafaidika nalo. Aliwapatia habari cha kisa hichi sahibu raghif, mwenye mkate akifitiniwa na mwanamke aliyekuwa na fitna. Anawaambia wanawe ni kwamba zama za wana wa Israeli, hizo zama za zamani, palikuwepo mtu ambaye alikuwa ni mja mwema, abdun salihun abada Allah subhanahu wa ta'ala 70 sana. Alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miaka 70. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, huyu mtu alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 70 ni kwamba alikuwa, yani kwa kutaka kuonesha ni kiasi gani alikuwa akifanya ibada, yani ni kwamba alikuwa yuko na nyumba yake, nyumba yake hiyo alikuwa hatoki ndani yake, alikuwa akijifunganiana na alikuwa ni mtu wa ibada, na alikuwa akiteremka mjini mara moja katika mwezi. Subhanallah, yani kwa kuonesha kwamba alikuwa anashikamana na ibada, yani ndani na yeye na yeye na ndani, kwa ibada alikuwa akitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda wa miaka 70 mja huyu yaabudu Allah wala yushriku bihi shay'a, akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na pasipo kumshirikisha Allah na jambo lolote. Abu Musa al-Ash'ari katika kuhusia familia yake akamwambia, lakini mtu huyu alifikiwa na majaribio. Majaribio yenyewe haya, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba kuna siku miongoni mwa siku alipokuwa akiteremka mjini katika hali ya kwenda kutafuta riziki ili arudi katika ibada yake, alikutana na mwanamke ambaye ana uzuri si wa kawaida. Huyu mja mwema alikuwa yeye hajali wala hatizami hali yoyote ambayo ilikuwa pembeni yake, alikuwa akishughulika na kazi yake ya kununua kitu kisha narudi. Lakini subhanallah, qudratul qadir, hayo ndio makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Palitokea nini ndugu zangu Waislamu? Ni kwamba huyu mwanamke alimkurubia huyu mja mwema katika wana wa Israeli zama hizo, akamwambia, ya abdan salihan, ewe mja wa Mwenyezi Mungu mwema, hakika mimi nina haja kwako, au bimaana mimi nina maombi kwako na nilikuwa napendelea unitekelezee maombi hayo. Kwa hiyo subhanallah, ndugu zangu Waislamu, huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo mzuri na moyo mkunjufu na uwepesi na ulaini alikuwa nao, alikuwa ni mtu ambaye hawezi akakataa ombi la mtu yoyote, kwa sababu hakadha ibadur rahman, hao ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaposikia mtu ana shida au ana haja, huwa kila siku anapopia kumsaidia. Huenda wasiwi na nia mbaya, lakini katika huyo wakati lazima kama Waislamu na mtu huyu awe makini sana, kwa sababu tayari sheitani aduwwu al-insan, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Nakumbuka kwamba ni mtu alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miaka 70. Na hapa ndipo tunapozungumzia masuala ya ibada na masuala ya swala, ya kwamba ni muda uliokuwa mrefu sana, na mtu unakuwa unategemea kwamba unaweza ukalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri nyingi sana. Subhanallah, alisikia wito wa mwanamke huyu na akauitika na akamfuata, lakini mahitajio ya mwanamke huyu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye alikuwa anajua undani. Basi mwanamke huyu ndugu zangu Waislamu, alipomkaribisha mja mwema katika nyumba yake, subhanallah, yule mja mwema hakutoka katika nyumba ile isipokuwa baada ya siku 7 na siku 7 Yani takriban wiki nzima akiikaa katika nyumba ya yule mwanamke. Na ndugu zangu Waislamu, jifikirieni ni jambo gani ambalo mja huyu alikuwa akitenda. Ni kwamba huyu mja alipokuwa katika nyumba ya mwanamke, subhanallah, hakuwa anatenda jambo lolote isipokuwa alikuwa akizamilia katika uzinifu na mwanamke huyu, bimaana alikuwa akizini naye kwa muda wa wiki nzima, yani siku 7. Subhanallah, baada ya siku 7 kuondoka, Abu Musa al-Ash'ari anatuambia mja huyu akashtuka, akazindukana katika ghafla ambayo alikuwa ndani. Aliposhtuka, subhanallah, akawa amesikitika, akawa na mauzuni ya hali ya juu sana. Moja kwa moja alichokifanya, ndugu zangu Waislamu, alipupia kutoka katika nyumba hiyo, akawa anaelekea mahala ambapo alikuwa hajui anaelekea wapi, kwa sababu tayari ameshafikiwa na hali nzito sana katika maisha yake. Subhanallah. Na kwa kutaka kuonesha ndugu zangu Waislamu ya kwamba mja huyu alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichokifanya ni kwamba kila mara alipokuwa akipiga tambo moja alikuwa akisimama. Anafanya nini ndugu zangu Waislamu? Alikuwa akisimama alafu anaswali rakaa mbili za kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Yani akimaliza na akitoa salam anasimama tena, alafu anapiga tambo nyingine, akipiga tambo tu moja anasimama, kisha anaswali rakaa mbili, alafu anamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Yani akitenda tauba ambayo si ya kawaida, masikitiko na huzuni yamemjaa katika nafsi na katika moyo kwa hali ambayo imemtokea. Ndugu zangu Waislamu, palitokea ni kwamba mtu huyu alipokuwa akielekea sehemu, hali ya kuwa yuko katika hali ya tabu na shida, amechoka sana, jua likali njiani, akawa amesikia njaa nzito sana na kiu cha maji, akawa hana budi isipokuwa ilibidi aelekee katika nyumba mahala ambapo amekuta watu wengi sana. Akasema, mizali watu wapo hapa, maana kuna kheri ipo, acha labda nisimame niingie ndani nitizame ni lipi naweza nikasaidiwa. Mja huyu ndugu zangu Waislamu, hapo ndipo alipoingia katika nyumba hiyo. Nyumba hiyo hatimaye ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ikiwasaidia wamaskini, na wamaskini hao walikuwa wakijulikana zama hizo, na katika nyumba hiyo walikuwa ni wamaskini 12. Wamaskini hao ndugu zangu Waislamu walikuwa kila siku wakielekea katika nyumba hiyo ili wapewe msaada, wapewe mkate, na mikate hiyo ilikuwa inakuja kwa idadi ya watu waliokuwepo katika sehemu hiyo ambao ni watu 12. Moja kwa moja yule mtu alipowaona, basi alhamdulillah akajua kuna nusra ya Allah imeingia, acha niingie katika hawa labda nikapata riski. Akawa ameingia katikati yao na akaikaa katikati yao, na wao hawakumtambua, walijua ni umoja kati yao. Kilichoendelea ndugu zangu Waislamu ni kwamba subhanallah, mfalme alituma riski ambayo ni mikate 12 ili wale watoto wapewe mikate yao. Wale watoto, ule mgawaji wa mikate alipofika, akaanza kuigawa ile mikate, akaigawa mikate, akaigawa, na yule ambaye alikuwa hayumo akawa yuko katikati, na akawa pia na yeye amepokezwa mkate. Alipochukua ule mkate akawa anasubiri sasa aanze kula, lakini akasikia kelele zinatoka huku nyuma, kuna mtu akawa amepiga kelele analia, anasema, jamani, mimi mbona mkate wangu sijaupata? Kwa hiyo sahaba huyu Abu Musa al-Ash'ari anasema subhanallah, aliyekuwa akilalamika ya kwamba amekosa mkate wake akamuuliza mgawaji, kwa nini sikupata mkate wangu na sisi tuna hali ya kuwa tunapewa mikate yetu kama kawaida? Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, yule mgawaji akamwambia, maana mimi ninaamini kila mmoja kati yenu amepata mkate wake, kwa sababu mfalme kanipa mikate 12 kwa idadi ya watu ambao wanajulikana kila siku wanapewa riziki yao ambayo ni mikate 12. Basi subhanallah, yule mgawaji akatangazia waliokuwepo pale, akasema, jameni, kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa alipata mkate zaidi ya umoja? Wote wakasema kwa kweli kila umoja amepata mkate kati yetu. Lakini subhanallah, yule ambaye aliyechukua mkate ambaye sio wake akatambua yaqinan na akajua ya kwamba mkate niliochukua haki maana sio wa kwangu na lazima ni umpe mwenye nao. Moja kwa moja akapita nyuma nyuma, pembeni pembeni, akaenda kumtafuta yule ambaye aliyekuwa amekosa mkate wake na akampa mkate wake, akamwambia, ndugu, naomba samahani, kwa kweli nilikuwa nimechukua mkate wako, lakini mkate wako ndio huyu hapa.
Waislamu, subhanallah, la kustaajabisha sana zaidi uone husnul khatima ya mtu mwema ambaye huwa kila siku anamlilia Allah na anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu, ndugu zangu Waislamu, siku hiyo aliyopana mkate wa watu, siku ya kufuatia baadaye ikawa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu amechukua roho yake, akawa amefariki katika siku hiyo. Subhanallah. Basi Abu Musa al-Ash'ari anatuambia hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akataka sasa amuhesabu mja huyu, na kumhesabu kwake akafanyaje? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tutaipima amali yake aliyoitenda katika miaka 70, alafu tupime pia na mambo ambayo aliyoyatenda katika wiki ile. Subhanallah, ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kumpima mja huyo katika mambo aliyoyatenda katika siku 7 na kupima ibada zake za miaka 70, ikakutwa ya kwamba ibada yake ya miaka 70 ilikuwa haina manufaa wala haina faida yoyote ukilinganisha na miaka na siku 7 ambazo alizotenda dhambi na alizozini. Kwa hiyo katika mazungumzo ya Abu Musa al-Ash'ari anatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha malaika wamchukue mja huyu na waweze kumpeleka motoni moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kutisha na la kutia uoga wakati mtu unakuwa umetenda ibada ya miaka 70, alafu subhanallah unakuja kuharibu ibada kama hiyo ya miaka 70 kwa kutenda tendo la zinaa kwa muda wa wiki moja peke yake. Na wiki hiyo, ndugu zangu Waislamu, inaweza kuwa ni wiki, yani siku za kufatana, au inaweza kuwa labda katika mwezi mara moja, labda katika miezi miwili mara tatu, hali kadhalika. Bado vitendo kama hivi vinaharibu ibada ya mtu. Kwa hiyo wakati kunatenda ibada yako, ndugu yangu Muislamu, jitahidi kadri ya uwezo ibada yako hiyo iweze kudumu. Lakini Abu Musa al-Ash'ari anatuambia bado kisa kinaendelea na bado hakijaisha. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuona mja yule kunapelekwa motoni, basi moja kwa moja akawasimamisha malaika akawaambia, msimamisheni kwanza huyo, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun, na wasimamisheni hao ili tuweze kuwauliza. Hapo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akachunguza katika ibada yake aliyoifanya au amali pia nzuri aliyoifanya, ni kwamba alitoa mkate ambao ulikuwa si wake akaurudisha kwa mwenye nao. Na hii ni amana, ndugu zangu Waislamu. Wakati mtu una kile ambacho sio cha kwako, kirudishe kwa wenye nacho, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia kila kheri. Na basi Allah kwa rehema zake na katika uadilifu wake, ndugu zangu Waislamu, akauchukua ule mkate akauweka katika mzani, na akachukua tendo la zina ambalo ule mtu alitenda kwa muda wa wiki, akachukua lile tendo akaliweka katika mzani, alafu subhanallah, ule mkate alioutoa kwa ajili ya uaminifu wake kumpa mwenye nao, moja kwa moja ukawa unazidia uzito tendo la zinaa kwa wiki nzima, lakini kwa sababu alitenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana alitoa ule mkate na akawa ni mwaminifu na akawa muamini katika alilotenda, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ule mkate kuwa mzito zaidi hata ya lile tendo ambalo alitenda katika wiki, na hiyo ikawa ni kheri kwake, na Allah akawaamrisha malaika wale waweze kumchukua mja huyu na kuweza kumuingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mambo ambayo tunafunzwa na haya ndiyo mambo ambayo tunaelekezwa, ya kwamba kila siku tuwe tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo ambayo tunayatenda, na kila siku tutamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunayafanya, ya kwamba mtu anaweza kuwa anafanya ibada alafu katika kufanya ibada hiyo, lakini masikitiko na huzuni ni kwamba ibada hiyo anaichanga na mambo ambayo pia sio mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya sana, ndugu zangu Waislamu, ni kumkataza mtu mabaya, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakika swala asili yake na kawaida yake huwa inamziwia mtu kutenda mabaya na machafu. Kwa hiyo utakapomuona mtu anaswali na akitenda mabaya, basi tambua ya kwamba ana matatizo na huenda Allah subhanahu wa ta'ala bado hajamuelekeza na bado hajamuonesha njia iliyo ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, Muhimu sana wakati mtu anapofanya tendo au kila siku anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika tendo lake, na kila siku anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo anayatenda, kwa sababu hiyo ndio khairi na hiyo ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo huwa linatia masikitiko ni kwamba unamkuta mtu anatenda tendo lizuri leo, alafu kesho analaharibu kwa kutenda tendo libaya. Hiyo kwa kweli ni tatizo, na sisi wote kama Waislamu lazima tujitahidi kuwa tunatenda tendo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kupata nafasi ili nitoe fursa labda maswali, kama nilivyosema muda ulikuwa ni mdogo, ni kwamba wakati mmoja wetu kati yetu anatenda ile ambayo sio mazuri, lazima mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha moja kwa moja. Ndio maana kila mara Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkumbusha Bibi Aisha, anamwambia ya Aisha ittaqillaha walau bishiqqi tamra, ewe Aisha mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala angalao kwa kutoa kipande cha tende, yani kipande cha tende ambacho ukitoa mche Mwenyezi Mungu na ukitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usidharau na ukaona kwamba hakifai wala hakina maana, lakini kitoe hali ya kuwa ni ucha Mungu wako ndio unakutuma kuweza kutoa kipande cha tende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na naamini ya kwamba darasa hili linatupatia mwangaza na mafunzo ya kwamba kila kitu ni makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye ambaye anatuelekeza katika yale ambayo ni kheri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nitakomea hapo insha Allah. Na ndugu yangu Sheikh Umar, yani katika hali ya kukamilisha pia nimpendelea labda kama kuna yote yule ambaye ana swali insha Allah aweze kuuliza ili tuweze kuendelea na nyingine insha Allah. Na kwa mara nyingine kama tulivyotamka, kutokana na muda nipendelea labda hii ndiyo baki kwamba ni darasa kwa siku ya leo na watu wabaki na faida insha Allah. Kwa hiyo Sheikh wangu insha Allah, yani natoa nafasi ili nione kama kuna yote yule ambaye anaweza kuwa kuna swali au ana yote ya kujazia insha Allah kwa haya ambayo nimeyazungumzia, na vipi Allah subhanahu wa ta'ala kwa machache ambayo mja wake anatenda anaweza akamhurumia na akamuingiza katika pepo yake insha Allah. Amin. Naam, Sheikh Omar, nafasi ni kwako insha Allah.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Tunashukuru kwa kweli kwa haya ambayo amefikishia jioni hii.
Wa insha Allah.
Ningependa kuwafahamisha ndugu zangu Waislamu ambao kwamba wanapatikana kwenye line ni kwamba ni halaka ambayo kwamba Sheikh Hussein Sengiyumva kutoka maeneo ya Ottawa, Canada, ni halaka ambayo kwamba huwa ikifanyika kwenye ukumbi maeneo hayo ambayo wanaishi. Kwa hiyo ndio maana mara kwa mara ukisikia kuna kelele kelele upande mwingine wa simu. Kwa hiyo ni jitihada yake Sheikh ambayo kwamba huwa akiifanya kila Jumamosi saa 12 kwa majira ya Canada huko sawa.
Naam.
Na kwa hiyo kaonea kwamba inshallah ili kupata faida na watu ambao kwamba wanapatikana maeneo sio kuwa yani ni hayo ya Canada, bila shaka tukamuomba ili awe anafikia hii halaka bila shaka.
Naam.
Kwa hiyo ndio sababu kama msikia kelele kelele zinajitokeza upande mwingine wa simu mara kwa mara inshallah. Naam. Kwa hiyo tunafanya subira.
Naam.
Naam. Kama ulivyomsikia Sheikh, yote ambaye ana swali inshallah atakuwa line ili mpate swali lako au swali lenu, au unaweza kutumia text message simu yangu 202 262 5134 nikakupea ujumbe wako au swali lako.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh Hussein, ana maswali hamna.
Naona mna maswali insha Allah, basi labda Katika mara ijayo inshallah Mungu atujalie.
US 400, Northeast Avenue 69.
Inshallah wiki ijayo inshallah Mungu kutujalia.
Inshallah, nashukuru sana Sheikh wangu.
Na sisi tunashukuru sana Sheikh. Barakallah.
Assalamu alaykum.
Jazakumullah khairan. Salamu wa barakatuh.
US 400, Northeast Highway 69, for 19 miles.